Tunamshikilia mtuhumiwa Faustin Masanja. Huyu ni askari wa jeshi la magereza ambaye alifanya tukio la mauaji wakiwa kazini, watu wanatekeleza majukumu yao ya kazi. Ilitokea sitofahamu, wakashindwa kuelewana, basi ndipo huyu Faustin Masanja aliweza kumjeruhi mwenzake kwa risasi eneo la kichwani. Tunaendelea na uchunguzi huo na pindi uchunguzi utakapokamilika basi mtuhumiwa atafikishwa mbele ya sheria. Haya ni mambo ya upelelezi, ni mapema mno kuyasema hayo kwa sababu ni jambo ambalo kama angekuwepo marehemu angeweza kusema ni nini hasa, lakini kwa sababu ni mambo ya kiuchunguzi si vema kuweza kuyaweka wazi kwa sababu yataenda kuthibitishwa na vyombo vya sheria huko mahakamani. Kwa hiyo swala la nini chanzo hilo liko ndani ya upelelezi. Kwa hiyo tunachotaka tu kukuambia ni kwamba ni kweli tukio la mauaji limetokea, na pindi upelelezi ukikamilika, basi tunatarajia kumfikisha mahakamani mapema iwezekanavyo. Mtu wa kuthibitisha mtu kama amefariki au la ni daktari. Sasa anayesema alifia sehemu ya tukio, mimi namshangaa. Mtu anaweza kuthibitisha kwamba mtu ameshafariki ni daktari. Kwa hiyo sisi alipojeruhiwa alichukuliwa akiwa bado na uhai, basi alipoenda wakati anatibiwa katika hospitali ya Mount Meru, ndipo madaktari katika juhudi za kumwokoa basi ndipo walipobaini kwamba amefariki.